Ndugu zangu, kama tumeshajua ya kwamba akili nisipoishughulisha mimi itanishughulisha, lazima ujifunze ya kwamba kama vile ambavyo Mungu kapigia mfano vitu vikubwa vikubwa, basi lazima kila siku uwe na kawaida ya kuvumbua vitu. Hata kuishi na jirani yako kwa wema, hiyo ni akili. Na usipotaka kuiongezea hii rasilimali, ina kawaida ya kuongezeka na kupungua. Utakaposhindwa kuitumikisha akili kwenye mambo mazuri, utakaposhindwa kuiweka akili katika sehemu ambayo Mungu anaitaka, basi akili hii itakuwa ni sababu ya wewe kwenda motoni, na Mungu atukinge na moto. Ndugu zangu, kama ndiyo hivyo, akili hii ina kawaida ya kutaka kujua, hubbul istitla, kutaka kutambua na kuvumbua mambo.